Katika mwendelezo wa makala yetu kuhusu mashambulizi yanayoendelea Iran dhidi ya Israel, na vita hiyo imegeuka kutoka Israel na Palestina na sasa imekuwa vita ya Mashariki ya Kati kutokana na baadhi ya nchi zenye nguvu duniani kuchukua upande. Na haya yanajiri baada ya shambulio la kulipiza kisasi la Iran dhidi ya Israel usiku wa kuamkia Jumapili ya tarehe 14 Aprili 2024. Kisasi kilichotokana na mashambulizi ya ubalozi mdogo wa Iran, Syria Damascus, kushambuliwa na kuweza kuua watu wanane wa Iran.
Ye.
Lakini shambulio lile halikuwa na madhara makubwa kwa Israel kutokana na kwamba halikusababisha vifo. Je, kwa nini kuzuia shambulio la Iran ni mafanikio makubwa kwa Israel?
The Israel Defense Forces, together with the United States Central Command, the British and the French Armed Forces, and other partners, operated together in real time in the air, on the ground, and at sea. Defense systems were activated, the threats were intercepted, and Iran's attack on Israel failed.
Kwa mujibu wa gazeti la kimataifa lijulikanalo kama gazeti la Haaretz, katika uchambuzi uliochapishwa Jumapili ya tarehe 14 Aprili mwaka huu na mwandishi Amos Harel, anasema Israel kuweza kuzuia shambulio hilo ni mafanikio makubwa. Naomba nimnukuu: kuzuia shambulio la Iran ni mafanikio makubwa ya Israel na kulipiza kisasi kunaweza kuhatarisha vita vya kikanda. Inaaminika kwamba hili linaweza kusababisha jibu kutoka kwa Hezbollah na kuziingiza pande nyingi katika vita vya kikanda. Ndani ya siku chache, dalili zilionekana kwamba Iran inapanga jibu kali lililozinduliwa katika ardhi yake dhidi ya Israel, na suala hilo halikuhitaji kazi yoyote ya kijasusi. Kiongozi mkuu wa Iran Ali Khamenei alisema hadharani mara tatu kwamba Iran itaishambulia Israel baada ya ubalozi wake mdogo wa Syria Damascus kushambuliwa.
What you're seeing behind me is just a fragment of a long-range Iranian ballistic missile carrying over 400 kilograms of explosive that was fired at Israel last Saturday night. Iran launched over 120 ballistic missiles on Saturday night, targeting Israeli civilians and IDF bases.
Iran ilirusha zaidi ya ndege zisizo na rubani na makombora ya aina mbalimbali 300 bila mafanikio, kwani idadi ndogo ya makombora ya ballistic ndiyo yalitua katika maeneo ya wazi huko Negev, kusini mwa Israel, na kumjeruhi msichana mdogo. Israel ilifaulu kwa asilimia 99 katika kuzuia mashambulizi hayo na ilinasa sehemu kubwa ya mashambulizi hayo nje ya Israel katika anga ya Jordan na Iraq. Hakuna shaka kwamba baraza la mawaziri katika serikali ya Israel linaona sasa ni fursa imekuja kujadili hali ya mambo kwa kuharibu safu za silaha za Hezbollah na makundi mengine ya Iran. Hata hivyo, Washington inaitaka Israel isijibu. Kulingana na ripoti vya vyombo vya habari, Rais Joe Biden wa Marekani anajaribu kumtuliza Netanyahu kwa kusema ridhika na ushindi ulioupata. Wengi wanajiuliza, je, nani aliye na nguvu za kijeshi zaidi kati ya Iran na Israel? Iran ni kubwa zaidi kuliko Israel kijiografia na ina idadi ya watu karibu milioni 90, karibu mara 10 zaidi ya Israel, lakini hii haimaanishi kuwa ina nguvu kubwa zaidi ya kijeshi. Iran imewekeza fedha nyingi kwenye makombora ya ndege zisizo na rubani na hifadhi kubwa ya silaha hizo, lakini pia ikitoa kiasi kikubwa kwa washirika wake wa Houthi nchini Yemen na Hezbollah nchini Lebanon. Inachokosa ni mifumo ya kisasa ya ulinzi wa anga na ndege za kivita, lakini Urusi inaaminika kushirikiana na Iran kuboresha hizo kwa kurudisha msaada wa kijeshi ambao Tehran imetoa Moscow katika vita vyake na Ukraine, hasa katika mfumo wa ndege zisizo na rubani za Shahed ambazo Warusi wanaripotiwa kutengeneza wenyewe. Kwa upande wake, Israel ina moja ya vikosi vya anga vya juu zaidi ulimwenguni. Kulingana na ulinganishi wa kijeshi wa IISS, Israel ina takriban vikosi 14 vya ndege, ikiwa ni pamoja na F-15, F-16 na ndege za hivi punde za F-35. Israeli pia ina mazoea ya kufanya mashambulizi ya ndani kabisa ya maeneo ya mahasimu wake. Ni njia zipi ambazo Israel inaweza kujibu mashambulio ya Iran? Baada ya mashambulizi ya kihistoria ya Iran dhidi ya Israel, sasa kila mtu anasubiri majibu ya Israel. Hadi sasa, vyombo vya habari vya Israel vimechapisha ripoti kuhusu maoni tofauti namna Israel itakavyojibu. Baraza la mawaziri la vita ambalo pamoja na Benjamin Netanyahu na washirika wake wa mrengo wa kulia linajumuisha idadi kadhaa ya wapinzani wake wa kisiasa. Baada ya mashambulizi ya Iran, baraza hili la mawaziri linakabiliwa na mkawanyiko. Kundi kubwa la wenye misimamo mikali kutoka chama cha Netanyahu na washirika wake wanataka jibu kali kutoka kwa Israel dhidi ya Iran. Kwa upande mwingine, msimamo wa kimataifa, hasa msimamo wa magharibi wa kutaka Israel ijizuie kujibu, imefanya iwe vigumu kuamua. Lakini Israel ina chaguzi nyingi tofauti za kuijibu Iran, sio lazima kujibu kijeshi. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imetangaza ikiwa Iran haitachukua hatua, mashambulizi ya Islamic Revolution Guard Corps IRGC yatakwisha. Na wasiwasi ni kwamba ikiwa Israel itaishambulia Iran, itasababisha vita vipana zaidi ambavyo pia vitatoa changamoto kwa maslahi ya nchi za magharibi katika eneo hilo. Mara ya mwisho Israel kushambuliwa na isijibu ni mnamo mwaka 1991 baada ya mashambulio ya Marekani huko Kuwait ambayo ilikuwa inakaliwa na Iraq ya Saddam Hussein, alirusha makombora ya Scud kwenda Israel. Inasemekana zaidi ya raia 70 wa Israel walikufa kwa njia isiyo moja kwa moja, ikiwa ni pamoja na mshtuko wa moyo. Lakini Israel ilikubali ushauri wa Marekani na haikujibu mashambulizi. Mashambulizi ya Iran na Israel, nani kunufaika na nani kupoteza? Wataalamu wa mambo wanaeleza kwamba nchi hizo mbili ziko kati ya hali ya kushinda na kupoteza. Baada ya shambulio la Iran dhidi ya Israel, kulikuwa na sherehe nyingi za Wairani za shambulio hilo. Lakini Ali Nourizadeh, mtafiti wa Iran na mkurugenzi wa kituo cha mafunzo ya Iran ya Kiarabu huko London, anaamini kwamba shambulio hilo halikupata faida yoyote. Badala yake ilionyesha udhaifu kwa sababu haikuangamiza shabaha yoyote nchini Israel, jambo ambalo lilizua kejeli katika mitaa ya Iran. Alisema akibainisha kwamba kama Tehran ingeendeleza vita vya kisaikolojia ingepata mengi zaidi. Kwa upande mwingine, Dr. Eric Rundetski, mtafiti wa sayansi ya Mashariki ya Kati na mtaalamu wa siasa za Israel kutoka kituo cha Moshe Dayan katika chuo kikuu cha Tel Aviv, alisema kuwa Israel ilipoteza kwa kuleta dharura isiyo ya kawaida Israel, kwani anga ilikuwa inaleta hali ya wasiwasi na watu wengi waliogopa kujirudia kwa mashambulizi haya katika siku zijazo. Ali Nourizadeh anaamini kuwa Netanyahu anahisi kuwa na nguvu zaidi kwa kuimarika uhusiano wake na Marekani na nchi za Magharibi. Wakati mtafiti wa Israel alisema nchi yake ilipoteza kutokana na shambulio hili na kufaidika wakati huo huo. Kwa upande wa hasara, shambulio hili lilithibitisha kwamba Israel haitambui kwamba inashughulika na nchi kubwa katika Mashariki ya Kati na haipaswi kupunguza nguvu katika eneo hilo kwa sasa. Baada ya shambulizi hilo la Iran dhidi ya Israel, baadhi ya mataifa yenye nguvu kubwa kiuchumi duniani kama G7 yameingilia kati mgogoro huo, ambapo msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Ujerumani amesema nchi hiyo imemuita balozi wa Iran kufuatia mashambulizi yake kwa Israel. Iran imesema hatua iliyochukuliwa inaonyesha misimamo isiyowajibika ya Ujerumani, Ufaransa na Uingereza ambazo zote zimewaita mabalozi wa Iran katika nchi zao kujadili shambulio hilo. Italia nayo inayoshikilia urais wa kupokezana wa kundi la nchi tajiri kiviwanda la G7 imesema kupitia mawaziri wake wa nje Antonio Tajani kwamba iko tayari kwa hatua ya kuwekea vikwazo watu binafsi watakaohusika na mashambulizi dhidi ya Israel. Iran ilikuwa inajibu shambulizi linalodaiwa kufanywa na Israel katika ubalozi wake mdogo nchini Syria lililosababisha mauaji ya makamanda wake. Jenerali mkuu wa vikosi vya ulinzi vya Israel, yaani Israel Defense Forces IDF, Herzi Halevi ameshukuru Marekani, Uingereza na Ufaransa, vikosi vya jeshi na washirika wengine kwa ushiriki wao katika operation Ngao Chuma na kushughulikia shambulio la Iran.
The Israel Defense Forces, together with the United States Central Command, the British and the French armed forces, and other partners, operated together in real time in the air, on the ground, and at sea. Defense systems were activated, the threats were intercepted, and Iran's attack on Israel failed.